Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tunamalizia sira hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 30. Tuniona vipi subhanallah ilitokea gani fi ghazwati Badr, na vipi ilikuwa Waislamu mashujaa na vipi wakawaua 70 katika makafiri wakubwa wakubwa wakafiri walikuwa na wakateka 70. Ikatoka nataka kuzungumzia kidogo, mnakumbuka ile kafila ya Abu Sufyan, nikakwambieni kama inifika Makka Mukarrama na subhanallah, watu wa Makka walikuwa hawajajua initokea nini katika ile jeshi ilitoka Makka, na hawajui watu wa Madina hivyo hivyo walikuwa hawajui Waislamu ilitokea nini. Wao walikuwa watu wa Madina bizat walikuwa wanadhania kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka na masahaba kuchukua ile kafila ya Abu Sufyan na kurudi, lakini hamna vita, hamna jeshi, hamna zahma yoyote, hawajajua chochote inatokea nini, la Wayahud wala watu wa Madina, Waislamu wenyewe walikuwa pale hawajui kitu chochote. Nitakwambieni vipi nifika habari katika Makka. Ilivyofika habari katika Makka, kwanza mtu wa kwanza kafika Makka anaitwa Al-Husuman Al-Khuzai. Huyu Al-Husuman Al-Khuzai daiman wao wakitoka zamani walikuwa wakifika Makka wanaenda moja kwa moja katika Al-Kaaba, ndo anaanza kusema kama kuna habari mpya au habari yani imetoka sasa na muhimu sana. Fa akaanza kupiga makelele pale katika Al-Kaaba, kasema kitu cha ajabu, kaanza kusema nini? Qutila Uqba, qutila Utba ibn Rabi'a, qutila Shayba, kawawa Utba ibn Rabi'a, kawawa Shayba, kawawa Abu al-Hakam, Abu Jahl, yani jina lake Abu Jahl, Abu al-Hakam Amr ibn Hisham, kawawa Umayya, kawawa Zum'a. Akaanza kutaja majina moja mmoja ya wale watu waliuawa na Quraish. Walishangaa na watu pale walikuwa nikaa, wakaanza kuamka kusikiliza habari, na mpaka mmoja katika wao anaitwa Safwan ibn Umayya. Safwan huyu alikuwa babake Umayya ibn Khalaf kawawa, na kakake kawawa. Akashangaa akasema, huyu jamaa labda kapata wazimu au anasema maneno basi anajisemea tu, hajui kitu gani anasema. Akamwambia hivi, mwambieni kafanya nini Safwan, kwa sababu aone akili yake yani. Wakamuuliza, taib, Safwan akafanya nini? Akamwambia hivi Al-Husaman huyo akasema hivi, kafanya nini Safwan? Safwan yuko hapa kaka, yuko na nyie. Wallahi mimi naona mmoja mmoja wale nawataja vipi waniuawa, na wewe Safwan babako kafa na kakako kafa. Wakashangaa, wakaona kumbe kweli hii habari. Subhanallah, ikashuka habari yani kama adhabu kutoka sama ilivyoshuka kama sa'iqa, subhanallah. Na juu yake vipi wanikufa watu 70, na juu yake watu 70 wanitekwa, na hawa wote wakubwa wakubwa wa Makka. Hajabaki ndani ya Makka watu wakubwa ila wawili, Abu Lahab ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Uzza ndio anaitwa, na Abu Sufyan. Hawa ndio walibaki katika wakubwa wa Makka, na hamna mtu kasadiki hii habari. Abu Lahab alivyosikia hivi akasema aende nyumba ya Al-Abbas, Al-Abbas ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndugu yake Abu Lahab. Na Al-Abbas alikuwa pale bado hajaslimu, na asikie habari labda kwa mkewe, ana mkewe wake Al-Abbas anaitwa Umm al-Fadl, labda atapata habari yoyote. Subhanallah. Na yeye kakaa pale, alikuwa yuko kwa Umm al-Fadl mmoja anaitwa Abu Rafia. Abu Rafia huyu alikuwa abd kwa Al-Abbas, lakini akamharrir, akamwacha free. Na alikuwa kaslimu, lakini hajatangaza Islamu yake, anaogopa. Fa Umm al-Fadl na Abu Lahab wako wanangoja habari. Akaja mmoja kutoka Quraish anawadisia, initokea hivi, wanikufa, wanituua vibaya sana.
Na wanituteka, na hata walikuwa kuna wanaume weupe wanivaa nguo nyeupe wazuri sana, hatuwajui katika kabila min kabaili yoyote ya Kiarabu. Na wanitua hawa bizat, wanitua vibaya sana. Hapa Abu Rafia akaamka kwa furaha akasema, haula almalaika, hawa malaika, hawa malaika. Hapa akaamka Abu Lahab kahamaki, akasema hivi, huyu Abd anatakia nini akayazungumzia mazungumzo yetu sie? Akapanda juu yake akaanza kumpiga vibaya sana. Subhanallah. Na Ummu al-Fadl akaanza kumwambia mwache, hata kusikia, nataka kidogo afe katika mkono wake. Ummu al-Fadl akachukua fimbo akampiga Abu Lahab katika kichwa chake, ndo akamwacha Abu al-Fadl, Abu Rafia. Abu Lahab akapata huzuni sana na maumivu yale ya huzuni sana na gham, subhanallah, kwa ile habari. Kwa hiyo huzuni na maumivu yake akapata maradhi mabaya sana, yanaitwa haya maradhi dhati al-adasa, na hii maradhi ilikuwa yanaambukiza. Fa akakaa katika nyumbani kwake siku 7, hata watoto wake wakawa wanamuogopa, wakitaka kumpa chakula wanampa mbali kwa mbali hivi, wanamtupia tena chakula. Subhanallah, akafariki kwa hii hivyo walivyofariki. Watoto wake wakawa wanaogopa mpaka kumzika kwa sababu yale maradhi isiwaambukize. Mpaka akavimba, akaanza kunuka. Subhanallah, angalieni vipi huyu khabithi Allah subhanahu wa ta'ala vipi kamuua Abu Lahab, na vipi mwisho wake ni kuwa mbaya sana, mpaka watu wakaanza kuambia watoto wao harufu ya baba yenu inaanza kutoka mbaya sana, so vizuri mwacheni baba yenu yuko kaoza hivi. Subhanallah, wakawa wakachukua maji wakaimwaga maji kwa mbali hivi katika maiti ya baba yao, na wakachukua mawe mengi wakamtupia mawe juu yake mpaka yani kazikwa ndani ya nyumbani kwake katika yale mawe. Waliyadhu billah. Hii mwisho ya Abu Lahab. Abu Lahab jina lake Abdul Uzza. Abu Lahab ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab nasab yake, kabila yake nzuri sharifu, hijamfaa yote, manake alikuwa kafiri. Haijamfaa vipi yeye anamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijamfaa chochote, kafa kifo kibaya sana. Ilikuwa mwisho ya Abu Lahab hivi. Taban akabaki nani katika Makka mkubwa sasa? Abu Sufyan. Abu Sufyan kauliza, akasikia habari vipi nitokea, na habari kweli sio uongo. Taban inidondoka hii habari vibaya sana. Abu Sufyan akaomor katika Makka, manake yeye kishakuwa ndo mkubwa, mambo mawili ajabu haya mambo. Mambo ya kwanza akamwambia ni muone mmoja aweke musiba na ni muone mmoja analia. Hamna mtu analia, kwa sababu ikiwafikia Madina na Muhammad na rafiki zake kama Makka inalia watafurahi sana. Hamna mmoja analia na hamna mmoja anaweka kilio. Subhanallah, angalieni vipi yani. Sasa ile watu bora mtu ukipata musiba ulie utowe nini, yeye kamwambia msilie, ikazidi maumivu ya musiba kwao, na watu wakawa na dhiki sana na maumivu sana ya ile. Kitu cha pili akasema ni muone mmoja apeleke pesa amtoe manake mtu wake yule alitekwa kwa Waislamu. Subhanallah. Hii hivi ilivyofika habari Makka, tuone vipi nifika habari katika Almadina Almunawwara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachagua watu wawili, mmoja anaitwa Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu, na Zaid alikuwa min al-Muhajirin, na Abdullah ibn Rawaha alikuwa min al-Ansar. Akawapa pia na ngamia wake, akamwambia nendeni Madina Munawwara, mwapeni habari hiyo nzuri, kama vipi tunishinda na vipi watu waliuawa wa Quraish. Kabla hawa watu wawili hawajafika Almadina Munawwara, na initokea kitu inno Ruqayya mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafariki. Ruqayya radhiyallahu anha kafariki, alikuwa anaumwa na akamzika mme wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ndio hivyo Uthman ibn Affan hajaenda Katika vita vya Badr alikuwa hayuko kwa sababu mke wake alikuwa anaumwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia we baki, haifai sisi wote wawili hatuko. Subhanallah, akafariki na akazikwa katika al-Baqi', katika makbara ya Al-Madina al-Munawwara radhiyallahu anha. Wanifika awa masahaba wawili na walikuwa watu washarudi kumzika Ruqayya radhiyallahu anha. Kisha time ile ile inifika habari kama Rum wanishinda vita, walikuwa na vita na Al-Furs na Rum wanishinda. Subhanallah, kwanza walikuwa Rum wanikosa hivyo vita, lakini baadaye ile time wakawa wao wanishinda. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala kaisema fi al-Quran Karim na kaita sura bikamilha, inaitwa Surat ar-Rum. Ghulibat ar-Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun fi bid'i sinin lillahi al-amr min qablu wa min ba'd wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasri Allah yansuru man yasha'u wa huwa al-azizu ar-rahim. Tab, kwa nini Waislamu watafurahi? Kwa sababu Rum wanishinda. Kwa sababu Rum wa Kristo wanaamin billah na mafurs walikuwa wanaabudu moto. Subhanallah, Waislamu daiman watafurahi kwa wale watu kidogo karibu nao katika dini. Ndio hivyo wakafurahi sana inno Warum wanishinda. Na subhanallah, hii manake ilikuwa hizo nchi mbili ndo kubwa duniani, Rum na Alfurs. Na Waislamu taban watafurahi katika wale watu wako karibu naye. Wakafika masahaba hawa wawili ila Madina Munawwara, wakasema mmoja aende juu ya Madina na mwingine akae aende katikati ya Madina. Akafika Sayyidina Zaid ibn al-Haritha katikati ya Madina, akaanza kuita kama vile, manake hii ndio njia yao walikuwa vipi watoe habari. Akaanza hivyo hivyo kusema qutila Abu Jahl al-Fasiq, kawawa Abu Jahl al-Fasiq, qutila Uqba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a, kawawa Utba ibn Rabi'a, qutila Shayba, kawawa Shayba, qutila al-Walid, qutila Uqba ibn Mu'ayyad. Akaanza kusema majina jina wale watu waliuawa, na watu wanishangaa subhanallah. Mpaka akaja mtoto wake Sayyidina Usama ibn Zaid, akawa anamsikia babake naye anasema hii habari, akawa anashangaa yani no Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rafiki zake wanitoka kwa sababu ya kafila ya Abu Sufyan. Saa ngapi ni kwa vita? Saa ngapi au wanitoka? Wanikutana wapi? Initokea nini? Saa ngapi waniuawa? Yote ajabu. Usama akaanza kumwambia babake katika polepole, akamwambia baba, wewe haya maneno unayasema kweli? Babake akamwambia wallahi kweli, wallahi kweli. Watu wakaanza kukutana, mpaka wale vitoto vidogo vidogo katika Madina wakaifanya kama nyimbo, kawawa Abu Jahl al-Fasiq, kawawa Abu Jahl al-Fasiq, kawawa Abu Jahl al-Fasiq. Wakawa watu wanikutana hapa, wakaanza almunafiqin, wanafiq wale na Wayahud wanasema hawasadiki, wanasema muongo, akid Muhammad kawawa na dalili yake innu ngamia wanayo. Akiwa Muhammad hajauawa, kwa nini wanikuja na ngamia ya Muhammad? Akidi nitokea kitu kibaya sana, na hawa wanikuja kwa sababu hawataki ahli Madina waanze kupata mushkila. Wakaanza kusema maneno, wanatoa rumors kila pahali, wanatoa munafiki na Wayahudi. Angalieni vipi, subhanallah, vipi unamjua mtu munafiki? Kitu chochote cha kheri hapendezewi. Kitu chochote ikiwa inayo furaha kwa Islamu na Muslimin hafurahi. Kitu chochote ikiwa mtu anafanya mambo ya kheri na nini, wanakuwa hawampendi huyu mtu, anakuwa munafiki. Angalia moyo wako, ukiwa unayo hivi, ya Latif, jitizame vizuri, safisha huyu moyo. Almuhim, wakaanza kutoa rumors. Na pia jaribu juu chini, ikiwa inatoka habari yoyote katika nchi au katika dini, habari yoyote usitoe kama hauna hakika, usitembeze kama hauna hakika. Kuna watu wanajianza kujitolea tu mahabari bila kusema, hata katika mambo ya siasa, hata katika nchi. Tabu nchi inayo redio yake, inayo TV yake, kwa nini hawaitoi? Kwa nini watakuacha wewe ndio utoe? Lazima umuwe una hakika kwa habari yoyote unaitoa.
Na pia habari yoyote unaitembeza hata katika dini, useme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hadithi, pelekeni yule hamjulishi watu sijui nini. Kuna dua ukisoma kama hujawajulisha watu utapatikana kitu kibaya. Hiyo yote sio kweli, lazima mtizame, msio mnapeleka mambo ya dini au mambo yoyote yanahusu nchi au familia au yoyote bila kuwa na hakika, wa ila utakuwa kama wa munafiqin na Wayahudi. Subhanallah. Mpaka innu Sayyidina Usama radhiallahu an kamsikia mmoja katika munafiqin yuko anasema maneno mabaya kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumfokea akamwambia, kumbe wewe ndio unatoa habari, wewe adui wa Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika, nitamwambia, nitamwacha kukati kichwa chako. Akaogopa. Angalieni vipi masahaba walikuwa katika yule mtu anatoa habari mbaya, ala tul wanawakatiza, ala tul kama habari sio sawa wanawakatiza, kwa sababu si sambai. Akaanza kusema nisameh mimi mwenyewe nasikia nini, kwa sababu anajitoa. Na Wayahudi wakawa pia, mmoja mkubwa wa Wayahudi anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, alivyosikia hivi akaenda kwa Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, akamwambia hivi, Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, wewe unaona unasema nini? Hii habari kweli? Sayyidina Abdullah ibn Rawaha akamwambia kweli, hawa watu wote waniuawa na sie ndo na tuniwaua, na sie tulikuwa tuko wanikufa watu 70 katika watu wakubwa wa Makka, na tuniwateka watu 70. Ya huyu Ka'b ibn al-Ashraf akamwambia, hawa wafalme wa Arabu vipi mniwaua? Akasema tuniwaua. Akasema hajasadiki huyu Myahudi, akasema hivi, we unakaa unasema labda habari sio sawa. Akamwambia hivi, mimi naona kwa macho yangu vipi hawa watu waniuawa. Subhanallah, hajamsadiki Sayyidina Abdullah ibn Rawaha. Akaweka ngamia yake na vitu vyake, akapiga safari mpaka Makka. Akafika Makka. Alipofika Makka akauliza habari, habari kweli. Akaanza kulia, aite analilia wafalme wa Waarabu kama mwenyewe anavyosema. Subhanallah, angalieni Wayahudi waniandika mkataba baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika ile mkataba ino hamna mtu anaenda anakuwa na watu wa Makka, lakini Wayahudi hawana ahdi, hawana, wana khiana bas. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda njia ya Madina Munawwara, na katika ile njia ya Madina Munawwara akawa anafikiria atafanya nini kuhusu wale watu waniwateka na kuhusu alghanaim. Alghanaim zile pesa, nguo, kama kuna dhahabu wakafiri walikuwa wanazivaa, vitu vyao nini, vitu vyote vile wanavichukua katika vita vinaitwa ghanaim. Basi akawa anafikiria, watu wakaanza kupigana kuhusu ghanaim. Wanaanza kila mmoja anasema sisi ndio tuniwaua, sisi tuna haki, na wengine wanasema sisi ndio tunawateka, sisi tuna haki, na wengine wanasema sisi tunimkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna haki. Watu wanagombania hizo vitu vya dunia na pesa na mali. Subhanallah, ikashuka ayat fi Qur'an Karim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama hizi alghanaim ya Allah na Rasul, hamna mtu anachukua. Hata mmoja min sahaba radhiallahu anhum anasema zilivyoharibika akhlaq zetu, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha hadhihi alayat. Tunaonesha, unaona we mwenyewe kama masahaba watu wanakosea, inatokea wanafikiria yani, lakini wao bora kwa sisi, kwa sababu wao wakikosa ala tul wanarudi, wanajua kama wao ni kosa. Wakikosa ala tul wanastaghfir, wakikosa ala tul wanatubu, wakikosa hawasemi kama yeye yuko ala haq, la, akikosa ala tul ndio hivyo wanakuwa bora kushinda sisi. Subhanallah. Na hivi ndo sisi tunawafata wao. Zikashuka alayat, alayat ndo mwanzo ya surati al-Anfal. Yasalunaka anil anfal qul al-anfalu lillahi war-rasul fattaqullah waslihu dhata bainakum wa atii'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. A'zam kushinda, ushinde katika moyo wako, ushinde ndani ya moyo wako, wache amali yako hii unitoka jihad, wache lillah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya chochote khairi unaiwacha limen? Lillah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Waslihu dhata bainakum, muwe pamoja, roho zenu ziwe pamoja, msio mnataka ugomvi, msio mnataka Kila mtu anataka kugombana, chukue hichi hichi hichi. La, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya sahaba na sisi wote baada yao tunakuja. Hizi ni ayat za sisi wote. Waslihu dhata bainikum, tupatane, tuwe pamoja na tumfate Allah subhanahu wa ta'ala na tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa kweli Waislamu. Jamani, hamna kitu kikubwa kama kugombana. Msigombane, usijaribu wewe unapenda kugombana au ufanye ugomvi katika familia. Msijaribu wewe ndio audhu billah unatoa namima unapeleka huku na huku na huku kwa sababu watu wagombane, unakuwa wewe munafiki mkubwa, adhabu yake kubwa sana. Daima uwe wewe unawasaidia watu wawe pamoja. Daima wewe uwe na watu, watu wapatane, tuishi kwa amana, tuishi kwa salama. Hii ndo Muislamu hakiki. Lakini yule Muislamu anapenda ugomvi katika family au katika nchi, haifai tufanye hivi. Hii fitna kubwa na dhambi kubwa, waliyadhu billah. Baadaye subhanallah, ikashuka ayat inaonyesha vipi hizi ghanaim wazikati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu walirrasul walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawma alfurqan. Ndio ikashuka hadhihi alayat kuhusu alghanaim. Ikaja kuhusu wale watu waliteka watawafanyia nini? Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia laleni, kesho tutatizama tutawafanyia nini hawa watu waliteka. Na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale watu wanifungwa, na wakiamka kusali Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali, wao walikuwa wanasikia sala. Hata inno mmoja subhanallah anaitwa Jubair ibn Mut'im, yeye alikuwa sayyid min sadat Quraish, alikuwa akatekwa siku hiyo na akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika salati al-maghrib anasoma surat at-Tur wa kitabin mastur, akasema min adhama ya Quran inaingia ndani ya moyo wangu, subhanallah, nikaslimu. Fa akaslimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha Jubair, akampa freedom. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile usiku hajaweza kulala, akaamka anatoka hivi, wale wanalinda masahaba wakamuuliza kwa nini hujalala? Akasema sijaweza kulala kwa sauti ya ammi yangu Al-Abbas. Vipi alikuwa na maumivu? Al-Abbas alikuwa ana anin, yani tukisema ya in, yani yule mtu anatoa kama yeye ana maumivu hivi, kwa sababu alikuwa kafungwa na labda alikuwa na kaumia. Fa anasema hivi, yani roho yangu ni nyuma kwa ammi yangu. Subhanallah. Wasahaba walivyosikia hivi wakamwonea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruma, wakamwacha Al-Abbas, wakampa freedom. Alimtoa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Siku ya pili wakakutana masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema nipeni shauri, kila mtu anipe shauri kuhusu hawa watu tuliowateka. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu akasema ya Rasulullah, hawa wote watuniwateka watoto wa ammi na kabila, sisi wote kabila moja, yani tunashirikiana katika damu. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili akasema bora tuchukue pesa, yani tukiwachia free tuchukue pesa, kwa sababu sisi pia maskini tunahitajia pesa. Fil Madina Munawwara, nchi inahitajia pesa, kuna watu maskini, kwa hiyo tunahitajia hiyo pesa. Fa ndo hiyo akasema. Kitu cha tatu Sayyidina Abu Bakr akasema laalla Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baadaye wataslimu, itaingia imani katika moyo zao wataslimu yani. Hiyo maneno ya Sayyidina Abu Bakr. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ndio hii tunaona vipi kila mtu shakhsi yake, personality. Akasema ya Rasulullah, mimi sintasema kama Abu Bakr, lakini mimi nitasema tuwapige vichwa vyao, tuwakate vichwa vyao wote. Allahu akbar. Sayyidina Umar vipi alikuwa shadid, akasema sio basi kuwakata vichwa vyao, la, bal kila mtu yule anamuua mwenza, yule anamwacha yule mtu amuue, unamwacha familia wake amuue. Yani mathalan Sayyidina Ali bin Abi Talib amuue kakake Aqil, na mimi nitamuua fulani katika familia yetu. Kila unamwacha kila mtu Yule familia yake katekwa, ndo yule amue. Allahu akbar, kubwa sana. Sayyidina Umar alikuwa shadid. Subhanallah, akasema hawa makafiri na hawa walikuwa na adui kubwa ya Rasulullah, na hawa walikuwa wanishuka kwa sababu walikuwa wanataka kutuua. Kwa hiyo bora sisi tuwaue, sasa wako chini ya mikono yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsikiliza huyu na kamsikiliza huyu, akasema, akamwambia Abu Bakr, wewe kama Ibrahim alayhi salam alisema nini? Faman ittabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Allahu akbar. Sayyidina Ibrahim alikuwa na rahma katika moyo wake. Subhanallah, hata al-anbiya walikuwa wako mashadid na wako wana imani. Na akamwambia wewe Abu Bakr pia kama mathal Isa alayhi salam alivyosema, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz alhakim. Na Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, yani angalieni, kuna watu hivi shadid na kuna watu laini maskini. Sayyidina Umar kama Sayyidina Nuh alayhi salam alivyosema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usimwache mtu, wote waue, wote wamalize hao makafiri. Na Umar kama pia Musa alayhi salam alivyosema, washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al-adhab, wacha moyo zao ngumu, wasiamini mpaka waone adhab. Subhanallah, yani huyu yuko ala haq na huyu yuko ala haq, lakini subhanallah, Rasul saa sallam mlaini na ana rahma, roho yake ikaenda kwa shauri ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Akasema kweli sisi maskini na tunahitajia hizi pesa katika nchi, na hamna mtu atoke hapa mpaka mchukue pesa, kama kakimbia muweni. Saidina Umar hapa akaingilia akasema, ya Rasulullah, sawa, lakini msimwache Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr alikuwa yuko katika wale watu wanitekwa na huyu Sayyid min Sadat Quraish, na alikuwa yeye ndo anazungumza kwa sababu anajua kuzungumza sana, yani kama tunasema sasa hivi media, kama BBC ya Quraish au CNN ya Quraish, ilikuwa yeye ndo Suhail ibn Amr. Fa alikuwa yeye khatib wa Quraish. Fa akasema, ya Rasulullah, niwache nimuue kwa sababu huyu yeye ndio anatoa habari. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache ya Umar. Akasema طيب nisimue, lakini nitamvunja meno yake mbele kwa sababu asizungumze mara nyingine na atakatoe maneno yote. Angalia vipi Sayyidina Umar. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, mwache, labda siku moja huyu atakuja kusimama siku moja atasimama na atafanya mambo kheri sana, yani an yaquma maqaman la tadhummu, utashangaa wewe mwenyewe vipi atasimama. Na subhanallah, kweli akifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla yake taban Suhaila taslim, na atakufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuja Saidina Abu Bakr, watu wataanza kutoka katika Islam, hamna mtu atasimama katika Makka. Suhail ibn Amr atawacha watu wakae katika dini ya Kiislamu wasitoke. Angalieni vipi. Mara nyingine kuna watu wana hikma na wana akili na wana imani. Yule mtu ana hikma na ana akili na imani, subhanallah, lazima taslimu. Angalieni vipi katika sira, hata katika maisha yetu utakuta wale watu ana akili ana nini, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala atamchukua atamhidi na ana imani. Na wale watu wani kibar na wanajiona sana na wanayo nafsi yao na kabila zao na nini, utaona subhanallah moyo zao ngumu. Hata hivi sasa utaona mtu hataki haki kwa sababu sio haitaki haki, la, kwa sababu fulani kaisema haki, kwa sababu mimi sikubali kwa fulani yule alisema haki. Subhanallah, angalieni vipi eh? Sira ndio inatufundisha, inatuacha turudi kama tunayo makosa yoyote ndani ya moyo zetu au tulivyofanya, na tutubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu katika wale watu walitekwa walikuwa maskini, so wote matajiri. Akawaambia, andikeni mkataba na ahdi, kama hamta shirikiana katika vita vyovyote vya Quraish, na kama mniingia katika vita vyovyote kwa Quraish, wakitoka katika vita na nyinyi mkitoka nao, tukikuoneni tutakuueni. Wakaandika wale mkataba. Kuna wengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia lazima mtoe pesa ndio fida, na Kuna wengine wanajua kusoma na kuandika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwasomesheni watoto 10 katika Waislamu kuandika na kusoma, tutakuacheni. Angalieni vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anapenda alilm. Alilm hata iwe kwa mtu kafiri, lakini muhimu mtu ujifundishe. So aibu mtu unajifundisha kwa mtu yoyote, lakini muhimu usiwe unaikataa ilmu. Ndo akaambia hii ndo utapata freedom yako. Katika vitu vilitokea pia katika wale watu walitekwa alikuwa Abul Asi ibn Rabia. Abul Asi alikuwa mume wa Sayyida Zainab, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Abul Asi kafiri, na alikuwa bado ayat hazijashuka kukataza mwanamke Muislamu awe chini ya mwanaume kafiri au mwanamke Muislamu aolewe na kafiri. Alikuwa bado hajakuwa haram. Taban sasa haram sana yule mwanamke anaolewa na Myahudi au Mkristo au mtu hana dini, haifai Muislamu aolewe na mtu kama hivi. Fa Abul Asi alikuwa yuko katika wale watu wanitekwa. Sayyida Zainab mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka mkufu una thamani sana, ghali, ulikuwa mkufu wa mamake Sayyida Khadija radhiallahu anha, akaupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nataka umwache mume wangu freedom. Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona mkufu wa Sayyida Khadija radhiallahu anha, akamkumbuka Sayyida Khadija mpenzi wake, kasimama naye, akakumbuka maisha aliishi naye vipi, kasimama naye, kaamini, kampa pesa zake, kampa yani kasimama naye kwa kila kitu kizuri, na kasimama naye hata katika vile vitu vya tabu. Aka roho yake yani ikamuuma sana, na ikamuuma pia kwa sababu ya mtoto wake Zainab. Yani akaenda kwa wale watu walikuwa wanaume wal Ansar, wao ndio walimteka Abul Asi, akamwambia mnataka chukueni hii mkufu au mnataka kumsameh, mwacheni asiru wake yule mlimteka mme wake. Wale watu min al-Ansar walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwacha Abul Asi na hawajauchukua ule mkufu. Subhanallah, angalieni vipi mapenzi ya al-Ansar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwacha. Siku ya pili Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu kaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakr, akawaona wanalia, wanalia sana sana sana. Akamwambia kuna nini? Na nini, acha niogope, initokea kitu gani? Hawasemi, wanalia sana. Fa akamwambia jamani, niambieni kwa sababu nilie na nyinyi, na kama kitu siwezi mimi kulia, nitalia na kwa sababu ya mnavolia nyinyi. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha ayat, ilikuwa itashuka adhabu kwa sababu sisi tunachukua pesa kwa wale watu tuliwateka. Almafrud tufanye kama wewe ulivyosema, tuwaue, kwa sababu hii maaraka ya kwanza katika Islam, lazima tuoneshe nguvu ya Islam na lazima hawa makafiri wakubwa wakubwa wauawe. Ilikuwa itashuka adhabu karibu kama huu mti, yani adhabu ilikuwa inashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa sababu walichukua zile pesa. Zikashuka alayat, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Yani mnataka duniani, mnataka pesa, mnataka nini? Mafrudh hawa watu wauawe kama vile Sayyidina Umar alivyosema, kwa sababu wao ndio wakubwa wakubwa makafiri. Baadaye ikashuka ayat, Allah subhanahu wa ta'ala kamsameh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kawasameh masahaba walivyochukua zile pesa. Laula kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadtum adhabun adhim. Yani ilikuwa ayat hazijashuka kama iwakataze wachukue hivi, lakini wao walikuwa wanafanya wenyewe kwa jitihada. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kawasameh na haimna neno kuchukua pesa. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, yani ile mlichukua pesa na khalas, Allah subhanahu wa ta'ala kawasameh na ni kuwa halal. Ndio hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Subhanallah, hivi niisha maarakat Badr al-Kubra يوم الفرقان, hivi niisha هذه المعركة العظيمة katika tarikhi ya Islam na history ya Islam. Subhanallah, tuniona vipi na hatuwezi yani kufahamu al-Quran al-Karim na bizat surati al-Anfal Mpaka tujue hii maaraka vipi ni kuwa. Kwa hiyo turudie katika tafsiri ya Surat Al-Anfal kwa sababu tuifahamu vizuri Qur'ani yetu na tufahamu pia nini Ghazwati Badr al-Kubra. Nasimama hapa, inshallah wiki inakuja tutamalizia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi. Allahumma ikraman lahu farij anna ma nahnu fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan fiha al-lutf min haythu la nadri, salatan fiha an-nasr kama kana fi Badr, salatan tatala'la'u hatta tafuqa tali'ata al-qamar bi'adadi dharrat al-barri wal-bahr, salatan fiha an-najat wat-tabdil lil-usri bil-yusr, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.